Zanzibar Cable Television, ukarimu wa mwambao.
Mtazamaji, mara tu baada ya mapumziko haya basi tumerejea tena, na nadhani nilikuarifu pale awali ya kwamba takaporudi hapa tutarudi na mchambuzi, lakini kabla ya yote mchambuzi wetu tuko naye Bwana Ali Makame Issa ambaye tuko naye hapa live. Tunazungumzia kuhusiana na harakati ambazo kwa sasa naweza kusema kwamba ndo zina trend, na zaidi na zaidi ni kwamba jana bwana kwa kuna press conference ambayo hiyo imeitishwa na mwamvuli wa vyama vya siasa hapa Zanzibar, na zaidi na zaidi pia mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa Bwana Juma Al-Khatib ambaye yeye ndo alikuwa pale live akiwa anazungumzia kuhusiana na swala hilo na pamoja na wadau wengine. Sasa kabla yote labda tuende tukamsikilize mwenyekiti na wengineo ambao walikuwa pale, tutaona na tutarudi hapa kwa ajili ya uchambuzi kutoka kwa Bwana Ali Makame Issa, ila kwa sasa tuone kile ambacho kimetrend pale, ni nini hasa ambacho anachokizungumzia.
Alizungumza mwenyekiti wa.
Vya siasa tulioko mbele yenu. Tunawasihi na kuwaomba viongozi wa vyama vya siasa tuheshimu mamlaka katika kuendesha siasa kwenye nchi yetu. Tuishauri serikali kwa hoja, sio kutoa amri au maagizo. Ni hivi juzi tu tumeona ndugu zetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakitoa amri kuishindikiza serikali kwamba mpaka tarehe 21 wawe wamejibu. Sisi kama vyama vya siasa tunaona hili haliko sawa. Serikali inashauriwa na nyote mashahidi kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi zimekuwa ni serikali sikivu. Ni nyinyi waandishi wa habari mnakumbuka kipindi cha miaka 6 nyuma kabla ya Dr. Samia Suluhu Hassan wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vyama hivi havikuwa na fursa ya kufanya mikutano ya hadhara wala kufanya maandamano. Lakini kupitia viongozi hawa mlioona hapa mbele yenu ambao ni wajumbe wa Baraza la Vyama vya Siasa Tanzania, tulikutana tarehe 15, tarehe 16 na tarehe 17 mwaka 2022 Dodoma, na kufanya mkutano mkubwa uliowashirikisha wadau wa siasa na demokrasia na asasi za kiraia na kumuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aje kufungua mkutano ule wa Baraza la Vyama vya Siasa, na tukamuomba Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi naye aje kutufungia mkutano ule. Ni viongozi hawa ndani ya kikao kile wakaishauri serikali zote mbili kwamba kiundwe kikosi kazi ambacho kikosi kazi kile kwa nia njema viongozi wetu wakapokea ule ushauri. Kikaundwa kikosi kazi, kikafanya kazi kwa muda wa miezi 10, kikaishauri serikali zote mbili, na serikali imekuwa sikivu kupitia zao lile la Baraza la Vyama vya Siasa. Sote tukajua kwamba sasa mikutano ya hadhara ikaruhusiwa, maandamano yameruhusiwa kama kwa mujibu ya haki yetu ya kimsingi na kidemokrasia kwa mujibu ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tumeona sisi kuna wenzetu fursa hii au haki yetu hii wanataka kuitumia vibaya. Sisi kama viongozi wa vyama vya siasa tumeona tuje mbele yenu ili kutoa ushauri kwa baadhi ya wenzetu. Kwa hivyo tunachukua nafasi hii kuwaomba ndugu zetu wa Chadema watii amri ya jeshi la polisi ya kuto kufanya maandamano siku ya tarehe 23 mwezi wa 9 2024. Amani ya nchi hii ni tunu ya taifa. Baraza la Vyama vya Siasa lilifanya kazi kubwa na mzuri, na tulishauri serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nachukua nafasi hii kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Amekuwa ni mtu wa kushauriwa na kusikiliza, amekuwa ni mtu wa kukutana na vyama vya siasa. Nami na kupitia kikao hichi namshauri Mheshimiwa Rais na naungana na mwenyekiti wa chama cha UDP mwenyekiti John Momose Cheyo kwamba ni vyema kama kutakuwa na mazungumzo yote basi vishirikishwe vyama vyote vya siasa. Haipendezi kwamba iwe vyama viwili tu ndio vikae pamoja kuzungumza masuala ya amani na masuala ya maendeleo ya nchi yetu.
Tumeona athari nyingi kwamba wanapokaa wawili kuzungumza, mmoja anakuwa hatekelezi, na sisi wengine vyama viko 19 katika Jamhuri ya Muungano.
Juma Ali-Khatibu, mwenyekiti wa chama cha ADA TADEA na vile vile ni mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa alivyozungumza, na mimi kama mwanasiasa nizungumze machache yanayohusiana na mambo ambayo yanaendelea katika nchi yetu. Kwanza mimi nipende kuambia wananchi wa Tanzania, Mwenyezi Mungu ameumba mataifa mbalimbali. Miongoni mwa mataifa hayo Tanzania pia tumo. Lakini mataifa haya yote yaliyoumbwa na Mwenyezi Mungu, taifa bora ni ile ambalo linamcha Mwenyezi Mungu. Naomba ninukuu Mwenyezi Mungu anavyosema katika sura Al-Imran aya ya 102. Mwenyezi Mungu anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Maana ya aya hii ni kwamba tushikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu na wala tusifarikiane. Kwa hivyo aya hii Mwenyezi Mungu aliileta si kwa Waislamu peke yao. Mwenyezi Mungu alileta aya hii kwa wanadamu walio katika dunia yake. Kwa hivyo kitendo cha Bwana Mbowe, mwenyekiti wa Chadema, anachoendelea nacho kukifanya, press ambazo anazitoa kwa wananchi wa Tanzania, kuwafanya wananchi wa Tanzania tuwe katika mtafaruku. Mimi kama katibu mkuu wa chama cha Makini na viongozi tupo hapa mbele yenu kuendelea kumsihi Bwana Mbowe aachane na hiyo tabia. Mwenyezi Mungu aliwaleta mitume 124, 124,000, lakini vile vile akawapa vitabu 102. Lakini mitume hiyo pia katika kutawala hii dunia hakuna mtume aliyekuwa na ugomvi na mtume mwenziwe. Iweje leo Tanzania tuna vyama 19? Kitokee chama cha Chadema kijifanye yeye ni mwamba au ana kibri. Mimi niwaambie sana viongozi wa Chadema, kibri katika nchi hii hakina maana, kwa sababu mwenye kibri ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo sisi kama binadamu na sisi kama wananchi na sisi kama viongozi wa vyama tujitahidini kutii mamlaka. Mamlaka hizi zimeletwa na wananchi. Wananchi ndio waliopiga kura. Mimi naendelea kumsifu na kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anavyoendelea kuleta maendeleo Tanzania. Lakini vile vile nimsifu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa miradi mikubwa ya kimkakati hapa Zanzibar. Na hii miradi, ndugu wananchi, inayoendelea hapa Zanzibar na Tanzania bara haitoweza kudumu na kutamalaki kama nchi hii haitokuwa na amani na utulivu. Kwa hivyo ni waase wa Tanzania na hasa vijana, tusikubali kuingizwa katika mtafaruki na sisi wanasiasa baadhi yetu. Na niseme tu, hii ni ishara mbaya kwa chama cha Chadema, hawana dhamira njema na Tanzania. Kwa hivyo mimi niwaombe sana, naomba nizungumze hili kwa sababu athari yote inayotokea Tanzania hii, wanawake, walemavu na watoto ndio watakaoathirika mwanzo. Athari za maandamano Zanzibar tunazijua, tulikotoka ni kubaya.
Ndivyo Bwana Ameri ambaye amezungumza, na zaidi zaidi ni kuzingatia kwamba athari ni kubwa. Anasema kwamba wanawake na watoto, na tulipotoka basi tunakujua kwenyewe, tunajua sisi wenyewe. Sasa swala la kushawishi, kushauri watu wakaandamane, hili ndilo ambalo mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa yeye pia amelipinga vikali. Bwana mwenyekiti kama mwenyekiti kwa nafasi yake, basi pia naye alilipinga vikali na akazungumza vizuri tu kuhusiana na kuwataka Tanzania wakumbuke miaka 5-6 nyuma huko ambayo ilipotokea, je, ilikuwaje na leo mambo yako vipi? Bwana Al-Khatib tumeweza kumsikia Juma Al-Khatib, Lakini sanjari pia naye mwenyewe Bwana Ameir pia naye kaunga mkono katika hili, na ukiwa kama ni mwamvuli wa vyama mbalimbali pale. Karibu sana Bwana Ali Makame Issa, karibu kwenye nafasi yako ya uchambuzi.
Asante sana. Kiukweli binafsi kwanza nawapongeza sana wa Zanzibar Cable namna ambavyo kuwa mnawalisha watu mambo mazuri, na imekuwa ni wadau wakubwa wa kuchangia amani tulionayo iendelee, lakini pia maendeleo yanayofanywa na viongozi wetu na kuwa mnayaeleza kinaga ubaga.
Okay.
Kwa hivyo hongereni sana kwa hilo.
Asante.
Lakini inafaa mwanadamu yoyote akumbuke, kwa mujibu wa ndugu yangu Ameir alivyozungumza, alikotoka na alipo na anakotaka kwenda, historia, kwa sababu mambo yote yanajieleza.
Historia.
Sasa mtafaruku huu ambao kwa umeingia sasa hivi kutokana na matatizo yaliyojitokeza, namna alivyouliwa, alivyotekwa na kuuawa nani Ali Kibao, ambao kuwa ni mwanachama wa Chadema.
Ndio.
Kwa kweli kumekuwa na maneno mengi yanayozungumzwa, licha ya kwamba Chadema wameiona ndiyo njia pekee yake ya kuhamasisha watu kudai haki wanayoiona ni haki, kuishinikiza serikali ifanye vile wanavyotaka Chadema.
Okay.
Lakini sasa hivi Chadema wana mpango kesho waende wakaandamane. Wakaandamane kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuishindikiza serikali ichukue hatua au kuzuia utekaji ambao kuwa unaendelea, na vile vile kuwawajibisha watu ambao kuwa ni viongozi wa vyombo vya dola kwamba utekaji huu umekuwa ni tatizo kubwa sasa hivi.
Okay.
Lakini kuna wajibu wa kutafakari sisi.
Okay.
Je, utekaji huu ni wa kweli au ni mipango tu ya wanasiasa kutaka kulipaka matope taifa letu, kutaka kumpaka matope rais aliyepo?
Okay.
Hili ni jambo ambalo kwa sisi ambao kuwa pamoja na kwamba nipo hapa kama mchambuzi, lakini vile vile nimepitia nyanja nyingi za kisiasa na mpaka leo bado ni mwanasiasa, lakini kwa nafasi yangu ya uchambuzi, lakini kwa kule ninakotokea, naweza nikasema Watanzania wawe makini sana na kauli za wanasiasa.
Ndio. Ndio.
Wanasiasa siku zote huwa matatizo wanayatengeneza wakiwa na lengo lao la wanataka walifikie. Aidha wanaweza wakatengeneza matatizo kuhakikisha kwamba wanafanikisha kile wanachokitaka.
Okay.
Tumesikiliza vizuri hotuba ya Mama Samia kwamba miaka 60 wakati wanaadhimisha jeshi la polisi, kwamba yeye au hakuna Mtanzania anayefurahia mtu kuuliwa, lakini anayefurahia kuona kwamba nchi yetu kuna watu wanatekwa, watu wa viongozi wa vyama, watoto wadogo, maalbino na wengine.
Ndio. Miaka 60. Jeshi la polisi. Na.
Hiyo si desturi yetu.
Ndio.
Lakini je, linapotokea jambo kama hili katika taifa, nini kinachofanyika? Hatua ya kwanza ni kukubaliana kwamba kilichotokea ni kitu kibaya, hilo yeye kaliamini hivyo, wala hakuna mkono wa serikali kwamba wafanye hivyo, na analani na akawapa pole wale ambao wamehusika.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa jukumu lake kama amiri jeshi mkuu, kaambia uchunguzi ufanyike haraka iwezekanavyo.
Sadakta.
Sasa wakati kauli ya rais ni kauli ya taifa, ni msimamo wa serikali.
Kabisa.
Sasa wewe unapoamua kupingana na msimamo wa serikali, wakati wewe mwenyewe ulitaka kwamba hili suala lichukuliwe hatua, huwezi ukaanza kuchukua hatua bila kufanya uchunguzi.
Kabisa.
Kwa hivyo uchunguzi utakapofanyika, kauli ya taarifa yake itawekwa hadharani, lakini wewe sasa unaandaa maandamano. Lakini sio hivyo tu, sio kwamba nyinyi mliomba, ilikuwa mnaiamrisha sasa serikali. Kwa kweli serikali, raia hawezi akaiamrisha serikali fanya hivi.
Lakini katiba ndio ambayo kwa inakuelekeza fanya hivi kwa mujibu wa sheria, lakini kuna taratibu zake.
Sadaka.
Sasa unapoambia nakupa muda wa siku hizi ufanye hivi, wakati mwingine hilo hata mtoto wako ndani ya nyumba huwezi ukamwambia hivyo bana, unaweza ukamwelezea tu, lakini kumpa muda kwamba fanya hivi, upande mmoja japo kwa atafanya kwa sababu we ni baba, lakini baba mtoto hawezi akamwambia mzazi wake nataka unifanyie hivi katika muda huu.
Ndio.
Hiyo nasema ni kumkosea mzazi wako adabu. Kwa hiyo taarifa imepatikana, lakini mama akaenda mbali zaidi kwamba hivyo vikao vyenu mnavyofanya vyote, intelligence yetu ni kubwa, tunavisikia na tunajua mipango yenu yote mlionayo. Kwa faida ya watazamaji ni kwamba kazungumza namna ambavyo kuwa hali ilivyokuwa mpaka akazalisha R4 zile, ni kwamba maridhiano tufanye, lakini kumbe hawa wengine wakaongeza R ya 5, revolution ya kwamba ya mapinduzi, kwa sababu mara baada ya kupewa fursa hiyo kwamba fanyeni mikutano, fanyeni maandamano, lakini mkiangalia usalama wetu, umoja wetu, namna gani tuweze kubadilisha matatizo yaliyopo, namna gani tunaweza kuijenga nchi yetu vizuri tu kwa pamoja, masuala ya kusameheana kwa yale yaliyotokea.
R4.
Kiongozi anapozungumza hivyo huwa ana nia njema ya taifa lake, na kila mmoja anampa haki ili kuhakikisha kwamba tunakwenda tukiwa wamoja, tunakwenda tukiwa na lengo moja, tunakwenda tukahakikisha kwamba kuvumiliana. Sasa matokeo yake nini ambacho kwa kimejitokeza?
Ndio.
Kwamba kumbe lengo la Chadema lazima tutaje kwa sababu imetajwa kwamba mara baada ya kupewa na fursa ile wakaanza kuona njia ipi ya kufanya, tuendeshe maandamano, operation okoa bandari zetu, baada ya Tanzania kukubaliana na DP World kuendesha bandari ya Dar es Salaam, bandari zetu. Sasa wakaona hapa katika bandari kuna mianya fulani ambayo kwa inafaidisha wengine, na ikiwa takaa pale DP World ule mnyanya itazuiwa. Sasa wananchi hawajui hayo, kwa hivyo wakaanza kulishizwa matokeo. Sisi tutafanya maandamano nchi nzima, operation kwa bandari zetu, pamoja na kudai katiba mpya. Wakaambiwa fanyeni, tutawalinda. Kwa hivyo na lengo lao ilikuwa wazuiwe, halafu yake waanzishe fujo, ionekane kwamba utawala au uongozi uliopo umeshindwa na watu wanafanya wanavyotaka. Baada ya kushindwa hilo, wakaanza kuongeza mama Mzanzibari, tumekopa rais kutoka Zanzibar, leo nchi hii miaka mingapi leo, wakati wanajua watu wa Chadema kwamba ndani ya muungano uchaguzi wetu unafanyika vipi. Wanalijua hilo kwa mujibu wa katiba kwamba baada ya kurudi katika mfumo wa vyama vingi, imebidi lazima ikiwa unamsimamisha mgombea urais wa muungano, ikiwa anatoka Tanzania bara, awe na mgombea mwenza kutoka Zanzibar ili awe ndiye makamo wa rais, kwa sababu zamani ilikuwa kabla ya mfumo wa vyama vingi, ilikuwa rais wa Zanzibar alikuwa ni makamo wa kwanza wa rais Jamhuri ya Muungano, lakini vile vile kulikuwa na makamo wa pili Jamhuri ya Muungano.
Ndio. Ndio.
Sasa hayo ili kufuta kwamba tusiende katika mfumo ule tuliokuwa wa chama kimoja, napenda kuwafahamisha wananchi wajue hilo.
Ndio.
Lazima tuhakikishe kwamba chama kitakachotoa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano, ikiwa mgombea yule anatoka Zanzibar, mgombea mwenza atokee bara.
Atoke bara.
Na ndio kashtukia Chadema uchaguzi wa mwanzo kama sikosei, wa mwanzo au wa pili, mgombea wao mwenza alikuwa jamaa anaitwa Jumbe kama hivyo.
Ndio.
Wakati tunaenda kwenye uchaguzi alikuja akafariki ndani ya uchaguzi, uchaguzi ukasimamishwa kwa sababu ile ballot paper, unapompigia kura mtu wa Chadema unampigia kura na mgombea mwenza wake, unapompigia mgombea urais wa CCM na unampigia kura mgombea mwenza wake.
Okay.
Kwa hivyo alipokuwa anapigiwa kura John Pombe Magufuli alikuwa anapigiwa kura na Mama Samia. Kwa hivyo kwa nini ikawa inafanyika hivyo? Kwamba ikiwa yule atafariki, huyu ataendelea kuchukua serikali kwa sababu tayari kapigiwa kura. Sasa leo unapowaaminisha watu kwamba tumekopa rais kutoka Zanzibar, wakati unaijua katiba ilivyo, Kwanza unaenda kinyume na katiba, ni kosa la jinai, lakini vile vile unaenda kinyume na sheria za usajili wa vyama, ni kosa. Lakini mtu huyu bado ikawa analelewa tu, anafanya anavyotaka, mpaka ukatokea watu wengine, msajili uko wapi? Chadema wanavunja sheria, unamwangalia tu. Haya ni mambo ambayo kuwa yametupa taharuki kwa kweli.
Sawa. Tumeona kwamba huu mwamvuli umekuja na tamko hili na la kwamba kuwasihi wa Tanzania kuendeleza amani na utulivu, umoja na mshikamano, lakini zaidi na zaidi ni kwamba pia kutaka kwamba eneo la endapo itakumtaitisha labda serikali itaitisha kikao, basi viwepo vyama vyote. Jumla ya vyama vimetajwa kwamba ni 17,
19, 18 kama hivyo.
19 ya vyama vyote 19, lakini si kama labda vitu vyama viwili, kwa sababu inaonekana kwamba wanapokuwepo vyama viwili ama vingapi inakuwa kidogo tofauti. Sasa labda hili unaweza kulizungumzia kwa kiasi gani, kwa sababu mwenyekiti ameiomba serikali, lakini tofauti na vile ambavyo tunaweza kuona, unaweza kuizungumzia?
Kwanza kabla ya kuzungumza hiyo kidogo ni kisawa hapa kwamba kwa sababu hili jambo ni zito sana sasa hivi na tuna wajibu wa kuisaidia taifa ili hii hali ya tension ambayo kuwa ipo iweze watu waweze kufahamu ambao kwa wanakwenda kwenye maandamano.
Yeah.
Lakini ukizungumza hilo la mazungumzo, kiukweli huwezi ukawa na vyama zaidi ya 18 au 19 ukataka kuzungumzia mustakabali mpana wa taifa na ikawa unaita chama kimoja. Unaweza ukasema hili unaweza ukakifanya kile chama kikawa na jeuri na kikawa na kiburi kuona kwamba kumbe mimi ndio super power katika siasa zetu.
Okay.
Unapofanya hivyo, una sheria zetu ziko wazi, naweza nikasema huyu utamfanya aweze kufanya anavyotaka kwa sababu ataonekana kama yeye anaogopewa.
Okay.
Kwa hiyo nasaha ambazo kwa zimetolewa na viongozi wa vyama, mwenyekiti wa baraza la vyama, mwenyekiti wa ADA TADEA kama ambavyo kuwa tumemuona pale, kwa kweli ni ushauri nzuri kwa maslahi mapana ya taifa letu, na ile kuacha kwamba vyama vingine wanajiona wao ni wakubwa licha ya kwamba sheria ni moja za usajili na vyama vingine wanaviona vidogo. Kwa hivyo hii italeta uwiano sawa kwamba vyama tumekubaliana twende hivi. Kwa hivyo atakaye kwenda kinyume na makubaliano yale, huyu tunajua kwamba ni adui wa kwetu.
Ndio.
Au vinginevyo iwe kila chama unakiita siku yake, na wanapozungumza mazungumzo yale ambayo kwa yanastahiki kuwa siri, kuwa dhahiri, yaweze kudhihirishwa mnazungumza kitu gani, kwa sababu hakuna usiri katika kuongoza taifa. Katiba ipo na kila kitu ipo. Lakini unapokuwa na mazungumzo ya pembeni yaliyokuwa hayako wazi, kwa sababu katiba iko wazi, sheria zetu ziko wazi, kanuni ziko wazi, kipi kinafichwa kwenye mazungumzo haya? Hapa kunazalisha vitu kama hivi kwamba yule anakuambia kuna baraza la vyama, mie siendi kwenye kikosi kazi, siendi. Matokeo yake sasa ni kwamba unamfanya awe na kiburi ya kuweza kuiamrisha hata serikali, fanyeni hivi, na kama hamkufanya hivi tutafanya hivi. Sasa ina maana tunakuwa na serikali mbili ndani ya serikali moja. Hilo ni jambo ambalo kuwa kidogo hapo serikali lazima iangalie mapungufu yaliyopo, baada ya mmoja kumpa power zaidi na wengine ukawanyima, licha ya kwamba kisheria ni watu wote. Lakini mimi nawaambia watu wa Chadema, mnapotaka kufanya maandamano, chochote unachokifanya unaangalia faida yake na hasara yake.
Ndio.
Unifahamu? Kwa bahati sisi Wazanzibari tumekuwa ni wazoefu wa siasa na tumeona, na kwa bahati hata ile kongamano lililofanywa hivi juzi nimesikia kwamba tumejifunza kutokana na aliyotokea mwaka 2001.
Mm. Okay.
Kafu alikaa wakazungumza, hatuwezi tukalalamika hapa kwamba uchaguzi tunaibiwa, tunafanya vipi. Lazima tufanye mambo dunia ifahamu kwamba kweli Zanzibar kuna matatizo. Mambo gani? Tuandamane hapa, tushaandamana, kuna watu watapigwa, kuna watu watakufa, wengine watakuwa wakimbizi. Dunia itajua kwamba Zanzibar kuna matatizo. Sawa, mmefanya, mwisho wake nini mlichokipata? Demokrasi, unapozungumza demokrasi, demokrasi huidai kwa vita. Maana tusema kwamba ni mapambano, twende kwenye vita. Hatukuanzisha vyama kwa ajili ya mapambano. Hivi ni vyama ambavyo kuwa mnakaa mnashindana, ikiwa hakushikashindwa mwingine katika mazingira yoyote tu, matokeo yake tutakwenda uchaguzi wa pili. Lakini lazima watu wakumbuke kwamba demokrasi yetu bado ni changa, haijakuwa demokrasi kubwa kama za wenzetu.
Kwa hivyo katika mazingira haya kulitokea athari kubwa, nchi kupata ya ukimbizi. Sasa matokeo haya ya wanasiasa, leo unaambia watu Jumatatu ili kesho waandamane, lakini mama akawaambia kwamba taarifa tulionayo kwamba tufanye hivi mpaka tuhakikishe kwamba Mama Samia anaachia madaraka. Na ndio wale ambao walikwambia hawa badala R4 wameongeza ya 5 ya kwao wao sasa. Kwa sababu kama ingekuwa wanakubaliana na zile R4 wangeenda vile vile kusameheana, kufanya mabadiliko, kuweza kujenga upya. Haya ni mambo ambayo kuwa ndio msingi wa R4 zile, lakini wao kwa sababu tokea mwanzo wana ajenda yao, zile inakuwa ni kama upepo tu zimepita. Na hii ndio ambapo ndio akasema kwamba yeye wameamua kufanya hivyo mpaka nihakikishe kwamba mimi niachie madaraka, nione kero imekuwa kubwa. Kwa hivyo kama amiri jeshi mkuu nasema kwamba hili suala yoyote ambaye kwa kakusudia kuvunja amani tulionayo, kwa kweli hatutomvumilia, kwa sababu sisi tumeapa kuitetea katiba na kuilinda.
Ndio.
Na hapa nataka niwaambie Watanzania, tuangalieni sana nembo yetu.
Ndio.
Hili napenda sana kulizungumza na nitalirudia mara kwa mara. Uhuru na umoja, kwamba uhuru wetu hautokuwa na thamani au hatutokuwa na uhuru kama hatukudumisha umoja. Uhuru wetu hautokuwa na hadhi kama ikiwa hatukuheshimu katiba yetu. Na ndiyo kwa sababu tunakotoka bado katiba inaheshimiwa, ndiyo iliyomweka Mama Samia madarakani kwa mujibu wa katiba. Lakini katiba hii hii ndio inayokufanya wewe kuzungumza unavyotaka, unaona? Lakini unaambiwa toa maoni, fanya kila kitu, lakini usivunje sheria. Lakini sasa leo nyinyi mnazungumza na mnakosoa kinyume na utaratibu, kwa hivyo mnavunja katiba katika mazingira ambayo kwa mko nayo. Sasa hayo ni mambo ambayo ya kuangalia, unaona.
Sawa. Na pia nimependa kauli ya mwenyekiti jana wakati anazungumzia pale kwenye swala zima la kulipongeza jeshi la polisi kwa sababu wanafanya kazi zao kwa ufasaha zaidi, na ukizingatia sasa hivi wana ubora, mambo mengi ambayo wanafanya katika kisayansi. Kwako unaweza kuizungumza kwa kiasi gani ukizingatia?
Kwanza kwa kumalizia kwa kunani kwamba alichokizungumza mama kwamba sio kwamba huko tunakotoka hakukuwa na matatizo madogo madogo makubwa, lakini nini ambacho walikuwa wakifanya kwamba ilikuwa tunasimamia hekima, kwa sababu kiongozi yote mwenye hekima, na kwa bahati Tanzania tumekuwa na faida kubwa ya viongozi wetu wamekuwa na hekima, mnaifahamu, kwa sababu hata wimbo wetu wa taifa, hekima, umoja na amani, hizi ndio ngao zetu.
Exactly. Sana sana. Na amani ndio ngazi
Sasa ikiwa hizi zitakosekana, hamna kitu cha kujikinga kutokana na kuvunjika kwa uhuru wetu, kwa sababu ikiwa hikma, busara haipo, matokeo yake ule umoja utakuwa utakosa, na ukikosekana umoja, matokeo yake thamani ya uhuru itakuwa haipo.
unakosekana
Na ndio kashtukia kuna wengine wanaona ni afadhali ya mabalozi wende wakawaambie ili waje watuelekeze vya kuongoza nchi yetu. Manake naweza ukasema kwamba wakati mwingine watu wanathamini sana kutawaliwa kuliko kujitawala wenyewe. Na ndio ukashtukia kwamba ikiwa leo tuna matatizo yetu sisi ndani ya nchi, leo unakwenda kwa mabalozi. Balozi just ni mtu ambaye kwa anakuja kuwakilisha nchi yake tu pale, sio kwamba anakuja kuifundisha Tanzania ifanye nini.
sana
Na kama ingekuwa ni demokrasi wangekuwa nayo, sisi tusingedai uhuru. Tulidai uhuru kwa sababu walikuwa hawana demokrasi, hakuna haki za binadamu, hakuna. Sasa leo ikiwa unataka wewe katika akili zako, nchi, serikali imekusomesha mpaka umekuwa ni mtu unaweza ukakaa tena kwa gharama za serikali.
tena mengi
Leo unashawishi nchi ingie katika matatizo kwa sababu tu unamsikiliza balozi. Hizi ni akili, naweza nikasema ni akili za kijinga. Na sisi hatukusomesha vijana wetu wa wajinga, tumewasomesha ili waje wasaidiane
taifa.
kuendeleza taifa letu. Kwa hivyo naamini kuna hoja hii ambayo unazungumza, ulikuwa unasema
Yeah. Kuhusu mwenyekiti jana, katika moja katika kitu ambacho kilimpendeza akasema kwamba jeshi la polisi linafanya kazi yake vizuri na akawapa kongole kwa shughuli zao ambazo yeah.
jeshi la polisi. Kwanza nataka niseme jeshi la polisi ndani ya miaka 60 ni wajibu wao kujitathmini.
Okay.
Dhamira ya kuundwa jeshi la polisi ni nini? Na wao kama jeshi la polisi sasa hivi miaka 60 wamefikia katika lengo lipi ukilinganisha na polisi nyingine duniani?
Ndio.
Unaona? Kwa hivyo pamoja na pongezi zilizopo, bado kuna mapungufu ndani ya jeshi la polisi kufikia katika kiwango angalau japo 60% ya majeshi ya polisi ambayo kuwa yamekuwa na weledi mkubwa wa kufanya kazi hii. Na mfano mmoja ambao uko hai ni hili tukio la watu wanaotekwa na taarifa ambazo kwa zinatolewa. Wengine wanasema hivi, ingekuwa jambo la busara jeshi la polisi linapotoa kauli kuhusu masuala ya watu kutekwa au vipi, wanakuja na kitu kamilifu. Bwana, mitaani huko kulikuwa na taarifa watu wanatekwa sijui, lakini sisi katika uchunguzi wetu na utaalamu wetu tulichokipata ni kwamba fulani na fulani kweli wanajiteka, na kwa sababu gani? Ushahidi huu hapa, tumewakamata hivi. Manake unatoa ushahidi, kila mmoja anaamini kwamba kweli hawa wanajiteka. Lakini hata mama alizungumza, kuna yule mtu wa Chalinze, kuna kitabu alichokitoa Dr. Slaa kwamba kweli wanaandaa mpango, ili ni mambo wanayapanga wao wenyewe, lakini ile unapomkamata mtu red handed, kwa kweli anashindwa masuala ya kujitetea.
Eh?
Na ni kweli kama ikiwa leo Dr. Slaa aliwahi kuwa katibu mkuu wa chama, aliwahi kuwa makamu mwenyekiti wa chama, katunga kitabu namna kilichoko nyuma ya pazia ya Chadema. Kwa hivyo hakuna ushahidi mwingine ambao kwa unaweza ukajitosheleza. Swala la msingi, mimi nilikuwa nasi sana wa Tanzania na wale ambao kwa wanahamasishwa kwenda kuandamana. Mimi nishawahi kuandamana 2001, nilikuwa mwanachama wa kafu, tena ngangari, tena ile kafu ngangari.
Miaka hiyo.
Miaka hiyo nilikuwa na kijana, nilikuwa bado ni kijana. Matokeo yake tumeenda kwenye maandamano, naambie bwana, hapa kama ni kufa kufa nini, lakini hatuwezi kurudi nyuma. Mimi binafsi nilichezea kichapo mpaka nikajifanya nimekufa, na kama sikufanya hivyo kweli ningeuliwa kweli. Na nimekwenda na mimi ikawa nasema nikipata nafasi nitamuua askari. Yaani ujinga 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 ulikuwa umetawala katika vichwa vyetu.
Ndio.
Lakini Mungu akajalia tu, nilijifanya nimekufa, askari wakanitumbukiza kwenye gari maiti. Alafu akaja askari mmoja akavua viatu akapiga magongo kwenye nyayo mle, Mungu hajakufa huyu, akachukua viatu vyangu akaondoka navyo, akavua saa, akamwambia wewe kuwa, lakini mimi nimeshakufa nitafufuka mbele tu huko. Sasa na wao wajitayarishe na hayo. Unaona, kwa sababu hakuna serikali dhaifu kwa watu wake.
Kabisa.
Lakini katika jambo ambalo kuwa la kuomba, mambo mawili mkiwa nayo ni neema katika taifa, ni neema.
Mm. Ndio. Kabisa.
Nawaambieni wenzangu, kwanza kuwa katika pahala penye amani ni neema kubwa sana.
Mhm. Kabisa.
Sisi Waislamu tunaposwali, swala yako licha ya kwamba ina nguzo karibu 17, lakini kama hujaomba amani ndani ya swala, swala haikubaliki kwa Mungu.
Haijatimia.
Tena ile inakuwa mwisho wa maliza unasema assalamu alaikum wa rahmatullah, amani iwe juu yenu. Lakini wewe angalieni mfano mdogo tu, imeingia COVID, watu wamezuiliwa kwenda hija.
Mhm.
Kwa hivyo ina maana tena, kwa sababu amani inaweza kapotea kwa mambo mengi tu.
Sana sana.
Kaambia bwana hamstahili kwa sababu maradhi yaliyoko, watu watakufa, watafanya, na alikuwa anakufa ovyo ovyo. Matokeo yake, je, mnaingia katika vita itakuwaje? Huruhusiwi kuswali, hakuna kuwazini, hakuna nini, kila mmoja yule Tundu Lissu vile unavyomuona anachechemea, lakini risasi ikilia kweli na ikawa yule atapata, ataota viringi, atakuwa na viringi vya kukimbia yule. Sasa watu wanaona labda ni mchezo tu, tukaandamaneni tufe, tuulizeni sisi tumeingia field, nyewe mna bado mko kwenye.
My legend. Okay. Bwana Ali Makhamisa, umezungumza mambo mengi sana yana mantiki na kuwasihi wa Tanzania kuhusiana na swala zima la kudumisha amani, umoja na mshikamano, ukizingatia kwamba viongozi wote wa Tanzania wanahimiza amani, utulivu na umoja. Hebu kwa muktasari, labda kwa nukta, na kwa sababu muda unakwenda sana, kwa nukta hiyo labda nilikuwa nataka uiangalie kidogo tu demokrasi ya Afrika kwa sasa hivi. Afrika, nikizungumza Afrika nafikiri utakuwa unaielewa vizuri. Unaweza ukaizungumziaje katika nchi hizi za Kiafrika kwa muda huu?
Kwanza tukubaliane kwamba demokrasi yetu bado ni changa, na kwa mfano
Afrika.
Afrika nzima kwa kweli ziko nchi zinajaribu, kwa mfano kama South Africa wako vizuri na hawajafikia kama inavyotakiwa zaidi.
Mhm. Mm.
Mnifahamu, kuna baadhi ya nchi, lakini siwezi kusema kwamba demokrasi kwetu sisi ni changa, ya kwamba iko juu kuliko South Africa. Bado demokrasi yetu bado ni changa.
Mm. Okay.
Lakini nani wanasababisha isikue?
Mm.
Kama ingekuwa viongozi wa upinzani, na tunaweza kutumia hivyo, wamekuwa wanakuja na mfumo ambao kuwa unaeleweka, sasa hivi tungesema Tanzania tungepiga hatua kubwa sana ya demokrasi. Kwa nini nazungumza hivyo? Wakati hatujapata uhuru, demokrasi iliyokuwepo ilikuwa hakuna demokrasi. Licha ya kwamba tulidai uhuru tukaupata katika njia ya demokrasi, lakini kulikuwa hakuna demokrasi kama demokrasi iliyopo sasa hivi. Leo tumerudi katika mfumo wa vyama vingi mwaka 92. Lakini marehemu Abedi Karume hapa aliwaambia kwamba hatutorudi kwenye mfumo wa vyama vingi mpaka baada ya miaka 50, kwa sababu kuna mambo kwanza lazima tuyajenge. Tukishajenga hayo, tukiwa na umoja, tukiwa na uchumi mzuri na nini, watu waende kwenye siasa kama starehe, sio wanaenda kwenye siasa kila mmoja anatafuta kijio. Matokeo yake itakuwa ni tabu sana. Sasa tuliporudi katika mfumo wa vyama vingi, tatizo la vyama vya siasa ni kwamba hawakuwa na malengo yanayoeleweka.
Okay.
Na ndio kashtukia tokea 92 mpaka leo miaka 32. Matokeo yake vyama badala ya kusonga mbele vinarudi nyuma. Lakini wakati wanadai uhuru, Afro Shirazi iliundwa mwaka 57, lakini baada ya miaka 7 wakachukua serikali. Tano iliundwa 54, baada ya miaka 7 wakachukua serikali. Hakukuwa na demokrasi na uhuru kama huu uliopo sasa hivi. Kwa nini vyama vya siasa toka 92 wanapata ruzuku, kuna matajiri, kwa nini wanashindwa kutimiza malengo? Kwa sababu kila mmoja ana ajenda yake binafsi. Na laiti ingekuwa wangekwenda, lakini wakaangalia yale malengo ya uhuru. Kwa maana baada ya kupata uhuru tukasema tutapigana na maadui wakuu watatu: njaa, ujinga na maradhi. Je, hivi vyama vimesaidia nini katika haya malengo makuu matatu ya serikali ya uhuru, ili angalau watu kuona kweli hivi vyama vikipewa serikali watakuwa na nini? Lakini leo hata ofisi wengi wao hawana. Utafikiria vipi? Lakini ndio leo slogan ya Chadema toka waingia wanakuambia ni people power, people power, people power, lakini mapambano. Mapambano unakwenda kupambana na nani? Sisi tumeshapata uhuru. Unaona? Na angalia na vyama vingine. Na kwa hivyo unaweza ukashtukia kwamba demokrasi ingekuwa kwamba hawa wangewashawishi watu katika masuala ya maendeleo, kwa sababu tunachokitafuta sasa hivi ni vipi maendeleo yetu yatakuwa na, kuhusu elimu tutapiga hatua gani? Kuhusu masuala ya afya tutapiga hatua gani? Kuhusu masuala ya kuondoa nini ujinga tutafikia vipi? Lakini huduma za kijamii, wewe unapewa ruzuku, nenda kapiga hesabu toka tuanze serikali ianze kutoa ruzuku hapa vyama, a lot of money. Chadema walikuwa wanapokea mpaka milioni 400 kwa mwezi. Nenda kawaulize ndani ya miaka mingapi, kapiga hesabu serikali imetoa ili wajenge demokrasi ndani ya vyama vyao, lakini wajenge demokrasi kuaminika kwamba hawa wakipewa dola nchi itakuwa salama. Ikiwa leo huna demokrasi wewe ndani ya chama chako, kweli utakuwa na demokrasi ndani ya nchi? Ikiwa leo chama mnatekana wenyewe kwa wenyewe, je, ukipewa serikali sitakuja kuchukia mwanzo wanapigana na Musoma, nani wanapiga hii ni sasa. Tusilaumu serikali, demokrasi tunaitengeneza sisi wenyewe, kwa sababu wewe kidole kimoja ukinyoshia mimi cha uzuri, hivi vitatu najinyoshia wenyewe, huyu anabakisha hivi.
Yeah.
Lakini ukininyoshia kidole kimoja cha ubaya, hivi vingine unajinyoshia wewe, na ndio kashtukia. Nenda kasome kitabu cha Dr. Slaa, Kuna Nini Nyuma ya Pazia.
Asante. Anaitwa Ali Makame Issa, ndivyo ambavyo aweza kukamilisha katika maongezi hapa asubuhi ya leo. Tunapata mapumziko mafupi, tutakaporejea hapa nitakuja kukujuza nini ambacho ninacho mkononi. Endelea kuwa nasi Ukarimu Mwambao.